Fahamu sasa eh? Mie nakwambia mami Faa, yule mwalimu amuonea tu, kwa sababu yule si wa kumpiga.
Ehe, kweli kama mwalimu kumuonea anamuonea kweli.
Kwa sababu akisema anampiga yule, ukorofi ndo jadi yao kwao, maana nasikia kwao babake naye yu hivyo hivyo. Babake alikuwa hafahamu skuli yule, alikuwa mwizi, aibia wenziwe, haandiki yule. Muda wa kusoma yacheza nako kwanza ubuyu, hampiga nini? Amuonea tu yule. Ehe, mwanasha hafahamu vo, hafahamu zero yule zero.
Lakini kama wewe yule, maana akili zenu wewe na yeye sasa maana na wewe zero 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 tena kuliko hata yeye.
Hawanambia nini tena? Ah ah. Kama mie vipi sasa?
Wewe kwani huwe juu unayoyafanya?
Ka
Wewe nikipita huku nikiingia TikTok na kuona, nikiingia YouTube na kuona. Watu hujui kama watu wanakuambia wewe unapotosha watu.
Nampotosha nani mie? Mbona kushaanza tena kisirani?
Yaani kiufupi hujui methali lakini unajitia unajua methali.
Kwenye methali mie niko sawa, wanaambia nawapotosha kina nani?
We fikiria kama methali bandu bandu, eti unasema bendi ya Mzee Mfumo. Kweli hivyo ndio jibu lake?
Ni bendi ya Mzee Mfumo ehe, kwani wewe waona vipi?
Hilo si jibu lake.
Bandu bandu bendi ya Mzee Mfumo. Kwani wewe hujui kama Mzee Mfumo hapo chini ana bendi yake aita bandu bandu?
Ah ah. Usiseme bandu bandu bendi ya Mzee Mfumo, bendi ya Mzee Mfumo nyingine na methali nyingine. Methali inayosema bandu bandu, bandu bandu huisha gogo.
Ah, ka bandu bandu huisha gogo mie hiyo sijui.
Ukibandua leo kidogo, kesho kidogo, mwisho wa siku linaisha.
Waijua we mwenyewe.
Lakini unasema bandu bandu bendi ya Mzee Mfumo, sio hiyo tu. Kama nguo ya kuazima. Nguo ya kuazima watu wasema haistiri makalio. Lakini wewe unasema nguo ya kuazima iwe mpya.
Ehe, iwe mpya. Kwani wewe waona vipi nguo ya kuazima iwe mpya ehe?
Nguo ya kuazima hilo sio jibu lake. Methali inayosema nguo ya kuazima si jibu lake. Mimi nakubali, sikubaliani nawe hata kidogo.
Sasa wewe ndo wapotosha wenzio. Wanaambia nguo ya kuazima sijui haistiri makalio, mimi hiyo sijui, waijua wewe peke yako.
Sivyo hivyo.
Nguo ya kuazima iwe mpya. Maana wewe ukitaka kuazima, wataka kwenda azima tambara, umwambie ni azime lile tambara lako enda ukilimia kondeni.
Ah,
Utataka kuazima tambara we?
unanikera bana, unanikera.
Wanchanganya sasa.
Sivyo hivyo.
Basi ndio ujue kama nguo ya kuazima iwe mpya.
Licha ya hiyo, wewe kuna methali ulisema zimu likujualo eti halikutishi.
Zimu la kujua kwani halikutishi. Kwa sababu mshaonana. Wewe hakujua na wewe walijua. Halitaka kutisha vipi?
Litakutafuna. Usiseme halikutishi. Halikutishi vipi? Litakula, litakula lakini halikumalizi.
Halikutishi kweli ehe?
Zimu likujualo halili likakumaliza. Usiseme halikutishi.
Nsikilize, nsikilize, nsikilize.
Halikutishi vipi? Litakula, litakula lakini halikumalizi.
Naona sasa kushakuwa wanipanda kichwani.
Ah, usiniambie na kupanda kichwani, nasema
Watu kama nyie huwa nawatafuta sana. Nawaambieni sitaki kufuatiliwa, bado tu mwanifuata.
haya. Sema leo nataka kunambia. Maana kushaanza kisirani.
Nakwambia hivi, nataka nikupe hii moja, ubaki nayo kama hakiba, ili hata ukiniona siku nyingine tena pita njiani usije ukanisimamisha.
Wewe sawa yeye kisirani kiatu wewe.
Nikipita unione basi yule yuwapita nkale wa methali. Ulijua hilo tu. Sitaki kuambiwa napotosha sijui nini sijui nini, nakupa hii.
Endelea. Nakusikiliza.
Unaijua methali isemayo simba mwenda pole? Ulijua jibu lake ni nini?
Eh?
Kafungwa Yanga.
Kafungwa na Yanga.
Na ndio maana akawaenda pole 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 pole. Kanaingia maji huyo. Yanga kanampiga 3-0.
Ama kweli wewe mwisho. Tena wewe mwisho.
Tena hii ni hakiba. Na kwa heri, naondoka na usije ukanisimamisha kwa masuala ya methali. Kwa heri.
Uendelea tu, endelea tu. Lakini kuna siku wewe kuna mtu atakuja kukamata akupige.
Tena ukiniona sitaki kusimamishwa. Sitaki upuuzi mimi. Wanifanyia ujinga wako tu. Kwa heri na naondoka na kuacha peke yako. Maana naona kuchoka kukaa na mimi, wanaanza kuniletea masuala yalokuwa sio.
Haya, salimie huko. Yaani yule hata si mwishi.